Mungu. Oh, msikilize Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Damian Sylvester Wawisayi. Ni wakati mwingine tena, ni wakati ulio mzuri ambao tunakutana kwa mara nyingine tena. Ninakuletea habari za matendo makuu, matendo ya kipekee ambayo yanaweza yakabadilisha maisha yako, matendo yanayotoka katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Tukiangalia kitabu chetu katika sehemu ya 4 tuliyomaliza, tuliangalia habari za Daudi. Tulisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 17 ambayo tuliishia mstari wa 50 na mstari wa 51 ambayo ilikuwa inatuambia kwamba Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaukata, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Mwana wa Mungu, ni habari iliyo njema, ni habari iliyo nzuri. Tunaona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wamekata tamaa. Wana wa Israeli walifika sehemu wakakata tamaa, wakasahau ya kwamba Mungu aliye hai yupo. Lakini alitokea mwana na mtumishi wa Mungu, mwana wa Yese, Daudi, mchunga kondoo, alipowapelekea chakula ndugu zake, aliposikia matusi ambayo Mfilisti alikuwa anayatoa, yalimuumiza sana moyo, akachukua hatua. Na tunaona hapa Daudi akaanza kukimbia kuelekea kule alipo Mfilisti, shujaa wa vita toka utotoni mwake, Goliathi. Kitu gani kilitokea? Daudi alichomoa upanga kutoka kwenye ala ya Mfilisti akaukata shingo. Tunaona alimpiga kwa jiwe katika paji la uso, lakini akamnyang'anya upanga wake, silaha aliyokuwa nayo, akamkata nayo. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu tunayoishi. Maadui zetu wanajipanga, wanaandaa silaha zao za kivita, wanatutegesha sehemu ambazo wanajua hapa nikirusha lazima nitamaliza. Lakini hawajui wewe silaha yako iliyo kuu ni neno la Mungu. Wewe unatembea na neno la Mungu. Pale inapofika wanarusha silaha zao, neno la Mungu uliokuwa nayo iliyojaa ndani ya moyo wako ndiyo litakalo kukinga, ndiyo ngao yako, litawamaliza. Mwisho unakuta silaha walizokuwa nao unaziamuru kama neno linavyotuambia ya kwamba na mashimo waliochimba watajifukia wenyewe, ndipo silaha zao zitawarudia wenyewe na kuwamaliza. Na tunaona jinsi Daudi alivyofanya. Tukiendelea kusoma neno linavyotuambia, ukisoma pale ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautua upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao Wakafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekron, nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraim. Haleluya. Daudi alivyokwisha mkata kichwa Mfilisti, mwana wa Mungu, wanajeshi wake wote walitimua mbio. Ndivyo itakavyoenda kutokea katika maisha yako. Shida zilizokujaa, shida zilizokuzunguka, maadui waliokuzunguka, pale utakapotoboa ukuta wa kuingilia, watashangaa, watatimua mbio. Maana watashangaa watakapojiuliza ametokezea wapi, watakapojiuliza imekuwaje. Ile butua ambao utawapiga nao watashangaa, kwa sababu wanajua kwamba uwawezi. Wakikuangalia unatembea, chakula chenyewe unakula mlo mmoja, maisha unayopita ni magumu, kazi huna, biashara unabangaiza, lakini wao wanakaa vikundi na kukucheka, wanauliza Mungu wake yuko wapi? Nyakati ndiyo hizi ambazo Mungu uliyekuwa naye anaenda kujidhihirisha kwako. Wakati ndio huu ambayo Mungu uliyekuwa naye anaenda kutenda mambo ya tofauti kama yaliyotokea kwa Daudi. Wafilisti walitimua mbio na maadui zako wanaenda kutimua mbio. Unachotakiwa jitie moyo kwa Bwana, ukiamini neno ya kwamba hakuna atakayeweza kukupiga, ukiamini ya kwamba vita si vya kwako bali vya Bwana aliye hai. Bwana atakupigania vita. Wafilisti watakimbia, maadui waliokuzunguka watakimbia, utabaki kumtukuza Mungu. Silaha zao zitawaangamiza wenyewe. Maisha wanayoishi yatateketezwa kwa nguvu ya Mungu. Tunaona jinsi gani wana wa Israeli wakapata nguvu, wakaanza kuwakimbiza kutoka katika bonde walilokuwa, wakaanza kuwakimbiza. Tunaona hapa tunaambia wakawakimbiza mpaka wakafika Gathi na mpaka malango ya Ekron. Ni mbio, na ndipo wewe utakapowakimbiza kutoka mwisho mpaka porini, na ndipo utakapowaseta kuwapeleka kuzimu. Wote utawapeleka kuzimu, maana ndiko makao yao walioamriwa wakae. Hawa walikimbizwa mpaka huko, na tunaona walipowakimbiza wakaanguka kando ya njia, majeruhi wakaanza kuanguka. Utakapokuwa unawakimbiza, na ndivyo utakapokuwa unawaua. Majeruhi ndipo watakapokuwa wanaanguka na kufa, hawasimami, kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwa sababu ya uweza wa Mungu ambayo unayo, kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo. Yawezekana unaona imani uliyokaa ndogo, yawezekana wewe umeokoka jana, yawezekana unaamini Mungu juzi tu umeanza kumwamini Mungu. Mungu anaangalia imani uliyokuwa nayo, aangalie uliokoka lini. Anaangalia imani uliyokuwa nayo inaweza kufanya kitu kikubwa. Tunaona ya kwamba wakawakimbiza mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Ndugu yangu, utateka nyara, milki utayachukua. Tulifundishwa, tunaambiwa kwamba jifunze kutanua mipaka yako.
Utatanua mipaka yako, maana utateka nyara. Maeneo yatabaki kwa ajili yako. Pale unapoona wanakuzomea, ni eneo lako. Tembea, tamka neno katika eneo lile. Wanakuona wakutembea tembea pale, kumbe hawajui unateka nyara. Tembea, kiri moyoni, kiri moyoni ukimaanisha, kiri moyoni ukimaanisha, na utaona matendo makuu ya Mungu yatakapothibitika.